Mulembe bosi, mulembe khandi ndola muyanzire sana khumulola baba, si ndio? Ne kura yenyu shinyala khukora ta, muchire mumasayo itakuja kuonekana. Na mimi nataka kuambia msimame na mbunge wenu, watu wa Kakamega wasimame na wabunge wao, wale watu wa ODM wote walichaguliwa, mmeona Aladwa kutoka Nairobi, Senator Sifuna kutoka Nairobi. Hakuna makosa mlifanya, na mtu asimtishe. Tuliamua kwanza, sisi kama wafanyikazi, viongozi wa wafanyikazi, tuliamua ya kwamba tutasimama na Raila Amolo Odinga, na tulisimama na yeye. Hatukufanya makosa na hatutafanya makosa. Na nyinyi msimame na mbunge wenu, msimame na wabunge wenu. Mimi najua tarehe 5 mngojee na matokeo. Na sisi, mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga, sisi watu wa Khwisero, watu wa Marama, tulikuwa katika Butere chini ya Martin Shikuku. Utetesi sio lazima uwe ndani ya serikali, unasikia? Na mtu asimtishe aseme sisi tuko kwa serikali. Serikali itapatikana na mkisimama wima na mbunge wenu, mambo ya devolution, pesa zitakuja na hakuna mtu atazuia, na ni lazima tutafute haki yetu. Na kuwakilisha sio bora mwakilishi, mnasikia? Sio bora tu mtu yeyote mwakilishi. Mwakilishi lazima awe mtu wa maana. Na mimi nataka kuambia jamii yetu ya Mulembe, kunyala kuona wa Raila Amolo Odinga ali yao. Kwa hivyo mtu asimdanganye. Na Jumatatu mkitaka kazi ya Oparanya katika hii kaunti iendelee, ni lazima msimame nyuma ya Barasa akiwa na Savula. Hatukuchagua pia Barasa kwa makosa, tulijua ni kwa nini. Mkiwacha pesa zenu zitakazokuja, mamilioni ya pesa ingie kwa mikono ya wakora, hiyo ni shauri yenu, msinilaumu mimi kama mzee wenu hapa Francis Atwoli. Mungu awasaidie.
Atwoli abore hatuwezi pigia wakora ku ule tutapigia kura Jumatatu ni.